الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنة عالية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى الصحابة أجمعين وعن التابعين تبعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول الحج. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusieni katika jambo adhimu tukufu lilo kubwa kabisa la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo Allah ametuhusia baada ya kutuumba aliposema: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani kumsalia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yani kumtakia rehma, ndiyo ambapo sisi leo hii tunapata maisha mazuri. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukupeleka wewe isipokuwa ni rehma, ni huruma kwa waumini na Waislamu pamoja na umma wote dunia nzima. Ikhwata al-iman, maudhui ya khutba yetu ya leo inazungumzia kuhusiana na ibada adhimu ya hija, nayo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema: buniya alislamu ala khams, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salah wa ita'u zakah wa sawm ramadan wa hajju albayt man istata'a ilayhi sabila. Uislamu unasimama kwa nguzo tano, ambapo ya mwanzo haisabike mtu kuwa yeye ni Muislamu ashuhudia kwamba kuna Mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Lakini baada ya shahada lazima itamlamzikia kila aliyetamka shahada kudumisha swala, mudawamatu biswala, kila wakati ambao umefaradhishwa swala basi ni juu yake kusimamisha swala. Huyu ndio Muislamu wa kweli, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema: awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Jambo la mwanzo baada ya kufikishwa katika kiwanja cha siku ya hisabu, kiwanja ambacho ni kigumu kabisa, kiwanja ambacho watu watakimbiana, yauma yafiru al-mar'u min akhihi. Hapo swali la mwanzo utaulizwa kuhusiana na swala tano. Kisha nguzo ya tatu, itau zaka, ni kutoa zaka. Ama nguzo ya nne, saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao hivi karibuni tumeumaliza.
Ama nguzo ya tano, wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Naam, hija imeanzia tangia kwa Nabii Allah Ibrahim. Hii ndio asili ya hija. Lakini hija kila leo inafanyika katika matumbo ya mama zetu. Wanasayansi wanatuambia vile mtoto tangia ile mimba inakwenda kutunga, wale spamu wanapolizunguka lile ua la mama wanazunguka mara 7. Hija yote inafanyika kila leo, maana kila leo watu wanazaliwa na kila leo mimba inatunga. Ikiwa si Zanzibar basi ni nje ya Zanzibar. Ikhwata al-iman, hii ni faradhi iliyokuwa kubwa kabisa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyeisimulia Abu Huraira na kuipokea Bukhari na Muslim, anasema al-umra ila al-umra kafaratu lima bainahuma, mwenye kufanya umra na umra nyingine ni kafara kwake yeye madhambi katika umra zake hizo mbili. Kisha akasema walhajjul mabrur, ama hija iliyokubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo imetekelezwa kwa masharti yake na nguzo zake, laisa lahu jazaan illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Ni bahati iliyokuwa kubwa kabisa. Unafanya hija yako, huna ule tukisubiri isipokuwa ni kuingia janna. Haimaanishi ukaiburi usiswali, la, kwa maana ukifa hapo wewe huna malipo mengine isipokuwa pepo. Allah hakutizami moja kwa moja anakupeleka katika janna. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupeleke katika mji wa Maka tukahiji, azikubali hija zetu na tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Ikhwata al-iman, Nabii Allah Ibrahim anapewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwanadia Waislamu wote ulimwenguni waende wakahiji, pale aliposema katika sura Hajj, sura ya mahujaji, waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amik. Waadhin fi nnasi bilhajj, waadhinie watu waje katika hija, waite watu, wanadie watu waje katika ibada ya hija. Ya'tuka, baada ya yeye kuwaita, Mwenyezi Mungu anamwambia watakujia wewe na umbali uliopo popote pale. Wengine rijalan, wakiwa wanakuja wakitembea, hao ni watu ambao wapo karibu na miji ya Maka. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, anasema wengine watakuja katika ngamia waliokonda, kwa maana ugumu na umbali wa safari. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja wewe wakitoka katika miji ya mbali kabisa. Lengo lake ni nini? Allah anasema liyashhadu manafi'a lahum, ili wakashuhudie manufaa yao wao wenye wao yaumul qiyama. Pale Maka panakusanyika watu wengi kabisa. Huo ndo mfano wa kuoneshwa yaumul qiyama, watu watakaposimamishwa kike kiume. Allah subhanahu wa ta'ala anawakusanya Waislamu wote duniani, raisi aliyekuwa sio raisi, fakiri, tajiri, mweusi, mweupe, mataifa mbalimbali yanakusanya katika sehemu ile ili kuoneshwa sisi manufaa yetu ni nani bora kati yetu. Vazi lao linakuwa ni moja, lugha yao ni moja, na wote wanasema labbaik Allahumma labbaik. Hakuna mtu kusema Kiswahili wala Kiingereza wala Kichina wala Kihindi, wote wanasema labbaik kwa lugha moja. Yashhadu manafi'a lahum, ili wakaonesha manufaa yao. Bali si hivyo tu, watu watasimamishwa katika kiwanja cha Arafa, na asiyesimama katika kiwanja hicho basi yeye hana hija, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija ni sehemu ile ya Arafa.
Liyashhadu manafi'a lahum, ili wakaoneshwe manufaa yao wao wenye wao wanadamu. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wapate kumtaja kwa wingi Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Namna kuoneshwa kwamba Allah vipi anatajwa kwa wingi duniani. Ikhwata al-iman, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, kisha baada hapo wachinje vichinjwa ambavyo watamtaja Mwenyezi Mungu. Ismallahi fi ayami ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, katika wale wanyama hoa waliotajwa ambao ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Katika Eid al-Adha, hapo ndipo kunapatikana Eid al-Adha. Ikhwata al-iman, kisha wanapoambiwa wanaambiwa fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, basi kuleni vichinjwa hivyo na muwalishe wenye ambao wenye matatizo pamoja na mafakiri. Yote hii wanaonyesha manufaa mahujaji. Lakini na sisi je, hatutaki kuhiji? Wangapi wana uwezo wa kuhiji lakini mpaka leo hajaenda hija? Wangapi wanajipangia safari mbalimbali, mimi nitakwenda Dubai, nitakwenda China kutembea, lakini katika makili yake hajaweka hata siku moja kwamba atakwenda kufanya ibada yake yeye mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye Allah amemruzuku yeye uwezo wa kufanya hija, imma uwezo wa kimali ama uwezo wa nguvu, ana mali na ana nguvu, na asiende kuhiji, Mtume anasema achague vitu viwili wakati wa kufa, imma afe mnasara ama afe myahudi. Katika Uislamu anafutwa kabisa. Tuwakumbushe Waislamu wenzetu wenye uwezo wa kufanya haraka wakahiji. Bali katika hadithi nyingine anasema yule ambaye atakayehiji hija yake ikakubaliwa, basi anaporudi katika mji wake hurudi kama aliyezaliwa na mama yake, hana dhambi hata moja. Ni fursa kiasi gani hii? Ikhwata al-iman, al-hajj ashhurun ma'lumat. Eleweni ya kwamba hija ni miezi maalum. Huna uhakika ya kwamba mwakani utafika. Angalia msiba uliotufika katika mwaka huu. Saudi Arabia imetangaza mwisho wa kuhiji ni miaka 65. Wewe unasema mimi mpaka nipate pensheni ndio niende zangu nikahiji. Angalia sana, kama una uwezo nenda kahiji. Takriban watu 50 wamezuiliwa katika nchi zetu hizi kwenda kuhiji, watu 50. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba uliokuwa mkubwa kabisa. Na nawakumbusha vijana wenzangu, tusiwe na mawazo ya kwenda Ulaya, tuweni mawazo ya kwenda kuhiji, kwani hiyo hija inakamilisha Uislamu wetu. Wanaotakiwa kwenda kuhiji ni watu wenye nguvu. Usisubiri mpaka uzeeke ndio ukakamilishe hija. Waliokwenda hija waulizeni ule wingi na umati wa watu unapokuwa. Bali sio hivyo tu, unapokwenda saa kuna vitu lazima uvifanye, kama kwenda kupiga troti, haikwendi kidogo kidogo. Yote haya yanahitajika nguvu. Kuzunguka Alkaaba mara 7, yote yanahitaji nguvu. Kwa nini usubiri uwe mzee? Bali wewe ukilipo pensheni, mawazo yako ya mwanzo unawaza, mwanangu sijawaachia nyumba, unaanza kujenga nyumba. Kama biashara zako ndio unaanza kufungua. Kama ndio safari nyingine ndio unabuni hapo, lakini safari ya Maka huibuni. Hivi karibuni nimepata kusikia kitengo kimoja cha kinachosafirisha kinaitwa Tatawwa Hajj, ambacho hicho kilikuwa kinasimamiwa na almarhum Sheikh Habib Alikombo. Wao wametangaza, wanasema wanawasajili watu kwa ajili kujiwekezea hija. Kwa maana ukiwa na shilingi 10,000, ukiwa na 20,000, ukiwa na 100,000, unakwenda kujiwekezea kidogo kidogo. Tuna misemo mengi ya Kiswahili tunasema haba na haba hujaza kibaba.
Vipi wewe utaweza kumiliki milioni leo? Uambiwe hija milioni 10, hivi kweli utakwenda kuhiji? Lini? Pesa yake je na kupachenga hivi milioni, upate milioni 10 leo, kweli utaenda kuhiji? Ikhwata al-iman, twendeni katika vitengo vinavyoshughulikia kusafirisha hija. Tuchukue fursa kama hizi kidogo kidogo, ndio mwendo Uislamu. Nia yako tu yatosheleza kwamba wewe umehiji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayenuia kufanya jambo jema na akalifanya, Mwenyezi Mungu anampa ama kumpandisha daraja 10 na kuendelea. Kisha akasema yule ambaye alitia nia ya kufanya jambo jema na asifanye kutokana na dharura, basi huandikwa kama aliyefanya ile wema. Tutieni nia, na nia inakwenda na yaqini. Baada ya kutia nia, nenda kituo kitenge kama hichi, katoe shilingi 10,000, sema ya Rabbi, hali yangu unaijua, nahitaji kwenda Maka ya Rabbi, nipeleke. Wangapi wana pesa hawajaenda, lakini wangapi hawana pesa washaenda. Mpelekaji ni Allah jalla fi ula, mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ama wale ambao hali zetu ni mafakiri kabisa, basi ipo hija ya kila siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, atakayeswali salatul fajr kisha akatulizana akawa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza, akaswali rakaa mbili, malipo yake anasema kama aliyekwenda hija na umra, tamma tamma tamma. Hii ni hija ya kila siku mtu anafanya. Umeswali alfajiri ukatulizana ukasoma Qur'an au kuleta adhkar mpaka jua likachomoza, ukaswali salatul ishraq rakaa mbili tu, Mwenyezi Mungu anakuandikia malipo yako kama uliyekwenda hija na umra uliyetimia. Mtume amesisitiza anasema tamma tamma tamma. Ikhwata al-iman, hizi ni fursa ndogo ndogo, basi tuzitumieni. Nakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu ya kwamba hija ni ibada yetu sisi Waislamu. Kila mmoja aweke nia, kila mmoja asimame usiku amwambie Rabbi, na mimi nichague hija mpaka uchaguliwe. Wangapi wanakwenda wanaharibikiwa safari zao hawafiki Maka? Wangapi walikuwa hawana nia, Allah anawapeleka huko huko alipo. Mpelekaji ni Allah, mwafikishaji ni Allah jalla fi ula. Ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni katika matatizo yenu, mimi nitakujibuni dua zenu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupeleke katika hija, atuchague katika hija, awajalie wale wote ambao wameafikishwa katika mwaka huu, Allah apeleke na zikubali hija zao, awasamehe dhambi zao, awakubalie hija zao birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul biqawlihi yahdi al-muhtadun wa idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليه إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وآتى التائبين، ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. إخوة الإيمان, nakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu ya kwamba tupo katika miezi mitukufu. Huu ni mwezi wa Dhulqaada, Unaofuatia ni mwezi wa Dhulhijja, unaofuatia ni mwezi wa Muharram. Hii ni miezi iliyokuwa mitukufu kabisa ambayo Allah ndani yake ametuhusia kama alivyosema katika Qur'an ya kwamba hii ni miezi mitukufu, wala tusidhulumu nafsi yetu. Ikhwata al-iman, wangapi wanaelewa hili? Wengi tumezama katika maasi katika miezi hii iliyokuwa mitukufu kabisa. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya idadi ya miezi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Minha arba'atu hurum fala tuzlimu fihinna anfusakum. Miongoni mwa miezi 12 ipo miezi minne mitukufu, asije akadhulumu mtu nafsi yake kwa makusudi. Katika miezi hii ukifanya ovu moja tu malipo yake ni mara mbili, na ukifanya jema moja tu malipo yake ni mara mbili. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kufanya mambo ya khairati, kufunga sunna kwa wingi, kusoma Qur'an, kutoa sadakati, kuamrisha mema, kukataza yaliyokuwa maovu. Lakini kila ambalo lililokuwa ovu ilazimishe kuliacha, ilazimishe kuliacha. Hakika ya ucha Mungu sio kufanya matendo yaliyo mema. Ucha Mungu ni kuyaacha yale maasi yote, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kufanya jambo jema, kila mmoja ana uwezo wa kufanya jambo jema, lakini tumekuwa gumu kuyaacha maasi. Hivyo huyo ndio mcha Mungu. Atakayeacha maasi huyo ndiye mcha Mungu. Ikhwata al-iman, namalizia khutba yangu na kukumbushana jambo la pili. Tunachelewa sana kufika katika khutba ya Ijumaa, tunachelewa sana. Lau kama ingelikuwa tunaambiwa atakayewahi anapata shilingi 10,000, tungelianza alfajiri kuja, lakini hatujui, mengi yanatupita mno kwa mwenye kuwahi siku ya Ijumaa. Tutaandaa khutba maalum kuelezea fadhila za anayekuja mapema msikitini. Tumwombe Allah atuchague tuwe waja wema, atujalie tufe tunatamka la ilaha illa Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان بن الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن الباقين. اللهم واصلح المسلمين، خصوصا منهم الجبار، ووفقه إلى العدل، وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والدرب والحرب والقتل والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وبطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبل نبيك محمد من رسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.